Rais Uhuru Kenyatta hii leo amefungua rasmi hospitali ya Kibera Level 3 chini ya usimamizi wa huduma za jiji la Nairobi NMS. Rais aliandamana na kinara wa ODM Raila Odinga katika ufunguzi wa hospitali hiyo na pia katika kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali nyingine katika mtaa huo. Rais alisema kuwa watu zaidi ya 490,000 watafaidika na hospitali hizo mbali na kupunguza msongamano katika hospitali ya Mbagathi. Kazogunga na maelezo zaidi.
Hii leo Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na kiongozi wa ODM Raila Odinga walikuwa na shughuli muhimu mtaani Kibera. Viongozi hawa wawili walikuwa wanafungua hospitali ya Kibera Level 3, hospitali ambayo inatarajiwa kutoa huduma mbalimbali zikiwemo za kina mama wajawazito na watoto wachanga. Huku ukaguzi wa hospitali ukiendelea, wakazi wa eneo hili walisubiri kwa hamu viongozi hao.
Today we are here in Kibera to launch two hospitals, both of them level 3. These hospitals will collectively serve a catchment population of 490,000 people and further decongest Mbagathi Hospital.
Rais alisema kuwa hospitali hii itatoa usaidizi kwa wakazi zaidi ya maelfu, mbali na kupunguza msongamano katika hospitali ya Mbagathi. Raila pia alikuwa na ombi kwa rais kwa niaba ya vijana wa eneo hili. Rais pia alizungumzia tena umuhimu wa ushirikiano wake na Odinga kwa maendeleo ya taifa hili. Viongozi hao wawili pia walizindua rasmi magari ya kubeba wagonjwa ambayo yanatarajiwa kutoa huduma za dharura kwa wakazi wa eneo hili la Kibera. Baadaye walielekea katika eneo la Karanja na kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali nyingine muhimu mtaani humu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.